Uongo mwingi na kujifanya, especially wakati mtumishi amekuja na wakati sisi tuko hapa peke yetu. Haleluya.
Amina.
Mchunguze sana nyinyi. Nilifundisha nikasema kwamba kwa maana hii jinsi Mungu aliupenda ulimwengu, na nikamwambia kwamba kuna maswali Mungu atauliza tu wewe kulingana na upendo na mwana wake Yesu Kristo. Kuna wakati mbele za kiti cha enzi Mungu atakuja kuuliza, wewe ulimwabudu nani? Ulipokuwa kanisani wewe uliabudu nani? Ulifuata nani? Imani yako ilikuwa kwa nani? Uliamini nani? Ulifanyia Mungu kazi ama ulifanyia nani kazi? Ulipojituma kufanya kazi ya Mungu, ulijituma, ukijituma unakuja kufanyia nani kazi? Haleluya.
Amen.
Ulipojitoa, ulipokaa mahali pale, ulikuwa unakaa mahali pale kwa jina la nani? Na kwa nani aliyekuweka mahali pale?
Amina.
Ulipokaa mahali pale, ulikaa mahali pale kwa msukumo wa nani?
Amina.
Haleluya.
Amen.
Hizo ndio vitu Mungu atakuja kutuuliza. Na ndio unaona ndoto inaonyesha kwamba ni kama kituo cha walevi. Na wale watu wanaonekana ni walevi, wamekufa na hawajakufa. Tujiulize respond yetu wakati mtumishi anakuwa hapa na wakati sisi wenyewe tuko mahali hapa. Ibada zetu na imani zetu tunaweka wapi? Tunaenda wapi? Haleluya.
Amen.
Wakati yuko wewe unatakana kufika katika nyumba ya Mungu asubuhi. Ni nini na kuingia mawazo wako? Wakati ako hapa unaamka asubuhi na mapema kuja katika nyumba ya Mungu. Wakati amemaliza kisaka ameenda, wewe unakuja ile time unataka. Haleluya.
Amina.
Unajifanya kwamba Mungu haoni. Haleluya.
Amina.
Unajifanya wacha nimutese Timo, Pastor Timo. Hautesi mimi. Haleluya.
Amen.
Wacha tuone ile kanisa liangamie. Mimi sina haja na kanisa. Mungu ndiye ana haja na kanisa. Haleluya.
Amen.
Mungu ndiye ana haja na mioyo hii. Haleluya.
Amen.
Mimi Timo siwezi nikachukua moyo wako nikakuokoa kijana. Sina mbingu. Haleluya.
Amen.
Na sina mahali pa kukupeleka, ni Mungu peke yake. Mimi ninalia, wewe unalia. Sisi wote tuokoe hii mioyo ikuje kwa Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ili tuonekane kwamba sisi si walevi. Tuonekane kwamba tunakaa mahali na tunajitanganya bure. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wacha tutafute Mungu. Haleluya. Awe hapo awe yuko, tafuta Mungu. Haleluya.
Amen.
Amka asubuhi, tafuta Mungu, muombe Mungu. Hata yeye ni mwanadamu kama mimi. Haleluya.
Amen.
Ni cheo tu cha utumishi kiko ndani mwake, lakini tena ukienda kukaa naye kama Mama Rosi, anamtafuta Mungu pia. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu asipomtafuta Mungu mbingu haioni. Haleluya.
Amen.
Hautaenda mbinguni kwa sababu ulikuwa na title ya kuwa nabii. Haleluya.
Amen.
Hautaenda mbinguni kwa sababu ulikuwa pastor. Haleluya.
Amen.
Hautaenda mbinguni kwa sababu ulikuwa na ubiri mpaka mbingu zinatetemeka. Hapana. Nitaenda mbinguni kwa sababu nilimfuata nani? Haleluya.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Haleluya church.
Amina.
Hili kanisa tungekuwa tuko mbali sana, mami, wacha niwaambie, tungekuwa tuko mbali sana. Lakini mioyo yetu hatujajua tunaabudu nani. Hatujajua tunamfuata nani. Hatujajua mahali hapa tu Timo ni kama tu kiongozi. Mama kanisa ni kama mama mtumishi kama kiongozi. Shadini kama kiongozi. Lakini the most important person ni Mungu. Haleluya.
Amina.
Tufuate Mungu, tufanyie Mungu kazi. Tuwe waaminifu kwa Mungu, tuwe watu ukweli kwa Mungu. Haleluya.
Amen.
Tuwe watu kumtafuta Mungu. Tuabudu Mungu ni Mungu. Haleluya. Tuabudu ya kwamba yeye ndiye anakuja kuchukua kanisa, si Timo wala si mtumishi. Haleluya.
Amen.
Na utaona kwamba tumesimama imara. Otherwise tutakuja kukufa, tutakuja kuteseka, tutakuja kuhangaika.
Amina.
Hata tukihama mahali hapa, church. Haleluya.
Amen.
Hata tukitoka mahali hapa na tutoke na zile tabia. Haleluya.
Amen.
Musa, Mungu alimwambia Musa, enda ambia watoto wangu watoke Misri na wasichukue chochote cha Wamisri. Haleluya.
Amen.
Na usiondoke na namna yote mfano wa Misri. Haleluya.
Amen.
Mfano wowote wa Misri na chochote mali ya Wamisri wasije wakapepa, watoke vile wako, vile wako. Nami naenda kuwabariki. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hata tukitoka hapa na namna ya Wamisri, there is nothing will happen. Haleluya.
Amen.
Hata tukitoka hapa na tabia za Wamisri, hakuna kitu kitafanyika. Lazima tujue kwamba tutoke na Mungu. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo jamani, tusimame imara, tuwe kweli kwa Mungu, tutafute Mungu huyu, kanisa liinuke, kanisa liinuke, libarikiwe, kanisa lielee. Haleluya.
Amen.
Kanisa lisimame imara, kanisa Mungu aanze kuelea akifanya kazi yake ndani ya watoto wake, na tutaona Mungu akitubariki. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hiyo ndoto ni yetu, yale maono ni yetu sisi. Tuchunguze mioyo yetu, tuchunguze tunafanyia nini Mungu kazi. Haleluya.
Amen.
Tuko hapa kwa sababu ya nani? Tuko hapa kwa sababu ya nani? Nani ametuweka hapa? Tunaabudu nani? Tunamfuata nani? Haleluya.
Amen.
Huyu ambaye tunamfuata huyu ana nguvu gani? Alituweka hapa kwa lengo gani? Anataka nifanye nini? Haleluya.
Amen.
Na utaona mkono wa Mungu.
Tuketi.